Najua kwa wenzetu wakulima wa tumbaku sasa hivi ndio kipindi cha kwanza kutayarisha mabedi, lakini tuna changamoto bado, fedha hawajalipwa, lakini na imani kwa jitihada za serikali mpaka mwisho wa mwezi huu wa saba tarehe 30 nimeambiwa wakulima wote wa tumbaku watakuwa wameshalipwa fedha zao. Lakini pia nimepata taarifa kwa masikitiko kwamba bado kuna wakulima wa pamba ambao wanunuzi wa pamba wamekuwa wakichukua pamba kwenye AMCOS zile bila kulipa. Sasa hii tabia kwanza kukopesha mkulima naona ni tabia ngeni na ni mpya. Na mimi niwaelekeze tu kwamba na tukitoka hapa tutaenda kuongea na mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba. Mara ya mwisho niliongea naye na akaelekeza kampuni iende kanunue. Lakini sikujua kama makampuni yanachukua bila kulipa. Sasa mimi naomba tu niwaeleze kwamba tutatumia sheria yetu ya kushika na kuweka ndani, kwa sababu haiwezekani kampuni ije ichukue mazao ya mkulima alafu anategemea mkulima asubiri kwa miaka mingapi, na sasa hivi ndio msimu wa kwenda kulima. Kwa hivyo, waheshimiwa ma DC, wafuatilieni yale makampuni ambayo hayajalipa, hasa hii ya pamba, waweze wala mkiona kama kija mwakilishi wake tunatumia sheria ile ya kuweka ndani na ili waje mezani tuongee, watueleze wanawalipa lini. Kwa hiyo kwa kweli hili hatutalipuuzia, hatutalifanyia mzaha, kwa sababu ni jambo ambalo linatugusa sisi na wagusa wakulima. Wengi walikopa, wanatakiwa sasa wafanye shughuli zao mbalimbali. Watoto wanaingia kidato cha tano, wanatakiwa watoe fedha kidogo kidogo za matumizi za wanafunzi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hili kwa kweli twende tukalifanyie kazi. Mheshimiwa Sauda, najua wengi wako katika wilaya yako ya Igunga, lakini na waliopo Nzega, najua mheshimiwa, wale ambao hata hawajasafirisha tuwanyime vibali, wahakikishe fedha zile wanazitoa.